Kutokana na ukweli kwamba soko la ndani la mti huu bado ni dogo na faida yake bado iko chini sana, yaani serikali na kwa wafanyabiashara. Wadau wanaofanya biashara ya mazao ya misitu hususan ya mti huu wamekuwa wakiomba serikali iruhusu uvunaji na biashara ya ndani na nje ya nchi ya mti huu. Hivyo kwa taarifa hii napenda kusema kwamba serikali imeridhia shughuli za uvunaji na usafirishaji wa mazao yatokanayo na mti wa mkurungu kufanyika ndani na pia kwa biashara za nje ya nchi kwa mujibu wa sheria za nchi. Kuondolewa kwa zuio hili kunafuatia kukamilika kwa tathmini iliyokuwa ikiendelea kuhusu mti huo kama ilivyoelezwa hapo awali. Tathmini hiyo inaonyesha kuwa uvunaji wa mti huo kwa matumizi ya hapa nchini bado ni mdogo sana. Aidha, ujazo wa miti hiyo uliopo hivi sasa katika misitu ya hifadhi na katika baadhi ya maeneo ya vijiji vilivyopo mikoa ya kanda ya magharibi unafaa kuvunwa katika hali endelevu. Utaratibu utakaotumika ni pamoja na katika kipindi cha mwezi mmoja, yaani kuanzia leo tarehe 2 Juni 2021 hadi Julai 2, 2021, wale wote wenye mizigo iliyopatikana kwa njia halali na wanaohitaji kupata vibali vya kusafirisha nje ya nchi mazao ya mti huo watapewa vibali hivyo na Waziri wa Maliasili na Utalii. Wale wote wenye nia ya kuendelea na uvunaji na biashara ya mti wa mkurungu watapaswa kuomba vibali vya uvunaji kwa mujibu wa mwongozo wa uvunaji kwa mwaka wa fedha 2021 2022 na kwamba wataruhusiwa kufanya biashara ya mazao yao ndani na nje ya nchi kadri ya mahitaji ya masoko hayo. Masharti ya kuzingatia. Serikali inawahimiza wafanyabiashara wote kuzingatia yafuatayo. La kwanza ni kuomba vibali vya uvunaji kupitia kamati za uvunaji za wilaya ambazo mwenyekiti wake ni mkuu wa wilaya husika kwa mujibu wa sheria, lakini pia kuvuna kwa kuzingatia leseni zitakazotolewa kwa maeneo husika na kujiepusha na ununuzi wa mizigo toka kwa watu ambao hawakuidhinishwa kisheria kuvuna misitu katika maeneo hayo ili kutokuwa chanzo cha kuchochea uvunaji haramu. Lakini pia watumishi wa wafanyabiashara wote watakaohusika katika uvunaji, usafirishaji na biashara ya mti huu watatakiwa kutambulika na mamlaka husika kwa maana ya majina na idadi yao. Vile vile usafirishaji wa mazao yote ya mti huo nje ya nchi kuzingatia taratibu na masharti chini ya mkataba wa CITES na kuepuka vitendo vyote vitakavyochocheza uvunaji na biashara haramu ya mazao ya misitu kama vile rushwa, na kuhakikisha uvunaji na biashara yote itafanywa kwa mujibu wa sheria ya misitu na kanuni zake. Hatua za kuimarisha usimamizi wa biashara za mti huo. Pamoja na hatua hii ya serikali kuruhusu shughuli za uvunaji, usafirishaji na biashara ya mazao ya mti huo, hatua kadhaa zitaendelea kuchukuliwa ili kuhakikisha kuwa uvunaji wa mti huo unakuwa na tija kwa taifa. Moja, kuhakikisha kuwa uvunaji unafanyika katika maeneo yale tu yaliyoruhusiwa. Lakini pili, kuhakikisha kuwa wafanyabiashara waliosajiliwa na kupewa leseni za uvunaji ndio watakaoruhusiwa kuvuna, kusafirisha na kufanya biashara ya mazao ya mti husika. Tatu, kuimarisha usimamizi wa mizigo inayopita nchini kwa mujibu wa makubaliano baina ya nchi majirani kama ilivyoelezwa hapo awali. Na nne, kuhamasisha matumizi ya mti huo hapa nchini kama ilivyoainishwa katika mwongozo wa matumizi ya miti isiyopewa kipaumbele wa mwaka 2021 pamoja na miti mingine 13 baada ya tafiti kubaini kuwa mti huu una sifa zinazoshabihiana na miti jamii ya mninga, mvule, mkangazi na mkongo.